Ni sehemu ya mchezo, mchezo na matokeo matatu, kuna kushinda, kufungwa na kusuluhu. Tumepata moja kati ya matokeo, tumepoteza. Ni mistake tu za kawaida, defender, mpira kutokuwasiliana, opponent kachukua kawili. Hapana, kwa sababu mechi bado zipo na bado tuna nafasi. Kwa hiyo hatujanyong'onyesha kwa mchezo huu. Bado hata ukiangalia pamoja na kupoteza leo, bado sisi wao hawajatushusha, bado wao kule kule, sisi tumewazidi goal difference.
Angalia hata approach ya mchezo wa leo unaiona kabisa kwamba kuna kitu tulikuwa tunakihitaji. Ndio maana unaona wachezaji kuanzia mwanzo mpaka mwisho tumecheza kwa spirit moja. Japo tulikuwa na pressure kwa sababu tulikuwa nyuma ya pointi na muda mrefu hatujafunga mechi, almost karibia mechi tano hatujapata kufunga goli. Kwa hiyo tulikuwa tunacheza kwa pressure, lakini tulikuwa tunajua leo ni finali. Kwa hiyo tuliongea na vijana tukawaambia watulize temper, mechi ya leo ni lazima tushinde. Tusiposhinda tunaendelea kujiweka katika mazingira magumu. Ndio maana na spirit ya leo vijana wamejituma, tumeweza kupata matokeo. Wasikate tamaa. Mimi kwanza nilishangaa sana hapa katikati wana Tabora wamekata tamaa. Ukiangalia msimamo ulivyo, timu zote zimefungana pointi. Kwa hiyo wasikate tamaa. Wanapokata tamaa hata sisi pia wanatuvunja nguvu. Kwa hiyo waendelee kutusupport. Naona tumepata pointi 3 leo, tuna mchezo unaofuata na EF, kama tutafanikiwa kupata matokeo, tunaendelea kujiweka katika nafasi nzuri ya kubaki Premier League msimu huu.
Hii ndio maana kwa sababu hatutaki kukata tamaa, kwa maana kwamba bado mpaka sasa hivi hakuna ambaye ana uhakika kwamba mimi nashuka, huyu anacheza playoff. Kwa hiyo mimi naamini bado Tabora United tuna nafasi kubwa, na kila mmoja ameona kwamba wachezaji wamecheza kwa jihadi, kwa kujituma, kwa maana ya kuhakikisha kwamba lazima mkoa wetu wa Tabora uendelee kubaki katika ramani ya ligi kuu msimu wa 2024-25, basi wote tuendelee katika ramani ya ligi kuu. Huwa tunasema kwamba safari moja huwa inaanzisha nyingine, kwamba mechi ya leo tayari imeshaisha. Tunashukuru Mungu tumepata pointi 3. Kwa hiyo tunakwenda kujiandaa tena tarehe 22 mwezi huu wa 5 tutamkaribisha tena Ihefu, mechi ni saa 10 kamili jioni. Kwa hiyo tunaamini kabisa kwamba tutakwenda kufanya vizuri, kwa sababu Ihefu na wenyewe pia hawapo katika msimamo, kwenye msimamo hawako vizuri sana, na mechi ya leo ilikuwa inakwenda kuamua hatima ya Tabora United. Kwa maana tungekuwa tumepoteza mechi ya leo, tafsiri yake ni kwamba mechi na Ihefu na pale tungekuwa viongozi watupu na wachezaji. Kwa maana mashabiki wamekuwa kila siku wakipiga simu, jamani tunahitaji matokeo mazuri, na kweli nilikuwa nawaambia kwamba tunakwenda kujitahidi tuone tunakwenda kupata pointi 3, na tunashukuru Mungu kweli tumezipata. Kwa hiyo bado tukawe mabalozi mtaani, tusikate tamaa. Nafikiri watu walikuwa wamekata tamaa, lakini kwa wingi huu ambao leo hii wamejitokeza, mimi pia imenipa faraja pamoja na wachezaji, na tunaamini kabisa kwamba Tabora United, kila mmoja mwana Tabora abaki nayo hii akilini, Tabora ishuki. Tutafanya kila linalowezekana kuhakikisha kwamba timu yetu inasalia ligi kuu.